Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumil ardi wal liqa. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la mwanzo kabisa baada ya shukurani hizi na salamu hizi kwa mtume, nishukuru uongozi wa taasisi na kuwaombea dua waasisi wa taasisi ya Dhinuraini ambao pia ni waasisi wa madrasa hii. Allah kwa kuwapa taufiki na jicho la kuona umuhimu na ubora wa jambo hili ambalo nimeambiwa hii ni mahafali ya 30. Nimefanya mahesabu ni mwaka 1995 muasasa wake ndio umeanza. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri hii kubwa kama hii iwe ni ziada katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama, na iwe sababu ya Allah kuwaridhia na kuwapa janna. Amin. Lakini kama haitoshi, niwashukuru pia kwa kuniona mie kwamba nafaa kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie dhana yao kwangu iwe njema, na kila lilokuwa ndilo silo kwangu Mwenyezi Mungu anisamehe katika hili. Niwapongeze waalimu waliofanya kazi kubwa ya kuwafundisha watoto hawa elimu kubwa ambayo wametuonyesha hapa. Wamedhihirisha kile ambacho waalimu wanawapa. Alisema mwanachuoni Imam Ghazali katika tafsiri au taarifu ya elimu kwamba al-ilmu tibaru surata shay'in fi dhihni. Elimu kwa tafsiri, literal meaning, wanasema ni kupiga picha ya kitu katika ubongo alafu ukakidhihirisha hadharani kama kilivyo. Hiyo ndio elimu. Sasa kuanzia ratiba ya mwanzo mpaka ya mwisho, kile ambacho watoto wakikifanya hapa walikuwa wanaonyesha vitu ambavyo vipo ndani ya ubongo wao, wameshavihifadhi, ambavyo vimefanywa kwa kazi ya maustadi. Allah awabariki kazi hii kubwa ambayo wameifanya, nayo iwe sababu pia ya ziada ya uzito katika mizani ya hasanati zao siku ya Kiyama, na Allah awatunuku pepo. Niwapongeze wazazi ambao wao wamehiari kuwaleta watoto wao hapa kwa muda wote, lakini kwa kalima iliyotolewa na mkuu wa chuo, niwapongeze zaidi wale wazazi ambao waliwataja hapa. Kila kikao kikiitwa, kikiitishwa, wao wako mstari wa mbele, si tu kuhudhuria, bali kutoa michango yao ya hali na mali kuhakikisha kwamba jambo hili halisimami. Allah awabariki na awajalie amali yao hii iendelee kudumu, na mwisho awabariki kwa kuwapa janna. Lakini pia wale wazazi ambao wamekuwa wagumu kuyaendea mambo haya, ni wanasihi, hakuna jambo bora kubwa la maana katika maisha yenu takalolifanya kama au zaidi ya hili la kuhakikisha watoto wenu wanapata malezi bora na salama katika maisha yao ya dunia na akhera.
Kwa kama mlipitiwa na upepo wa shetani akawaghilibu, mkalidharau, mkalipuuza jambo la watoto wenu kusoma dini, mkalipa nafasi ya 10 au ya 20 katika vipaumbele vyenu, tafadhali tafadhali nawaomba liwekeni jambo la dini, maisha salama ya watoto wenu, mahusiano bora ya watoto wenu na muumba wao liwe la kwanza. Baada ya hafla hii, kitakapofunguliwa chuo tena, tuone mabadiliko chanya kwa wazazi wale ambao mioyo yao ilikuwa migumu sana kuitikia wito, kutoa michango ya hali na mali katika kupeleka mbele gurudumu hili la madrasa. Mwenyezi Mungu awanyoshe na awasahilishie mambo hayo na roho zenu ziwe laini kuelekea huko inshallah. Nimalizie kuwapongeza wanafunzi wetu ambao kwa sababu yao wakayahifadhi masomo vizuri, tumefaidi, tumestafidi, tumenufaika kwa kalima mbalimbali, dawa mbalimbali, maonesho mbalimbali walioyafanya hapa. Bila wao kuwa wasikivu kwa walimu wao, wakawa wamefanya kila ambacho walimu wametaka wafanye, na leo hii wakatuonyesha maonesho haya au hafla hii isingelifanywa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie watoto hawa wadumu na haya waliofundishwa katika maisha yao ya utoto huu, ujana wao mpaka uzee wao, na wao waje kuwa baba wazuri na mama wazuri, na kizazi chao pia kiwe katika malezi ya kiimani. Ndugu zangu, tukio ambalo limetukusanya leo hili ni tukio kubwa sana, ni tukio la kielimu. Al-ilmu, walisema wasemaji, dunia yetu inaendeshwa na herufi tatu: aini, lam na mim, ambayo inatengeneza neno ilmu. Ukigeuza mimu ukaileta kati, tunapata amal. Kwa hiyo kuna elimu alafu matendo, ndiyo dunia iko hivyo. Kwa hiyo kwanza ni ilmu alafu ni amali. Sheikh Abdul Salam ametuambia historia ya elimu katika Uislamu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kabla ya hapo kutoka kwa baba yetu Adam alaihi salam. Kabla ya kupewa amri ya kutenda chochote, kitu cha kwanza alichopewa ni ilmu. Qur'ani inatueleza sura ya pili aya 31, wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Baada ya kuumbwa, kuandaliwa kuwa kiongozi katika umma, Allah akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Ilmu. Kabla ya kutenda alipewa ilmu, akafundishwa majina ya vitu vyote. Ilikuwa ni nyenzo atakayoitumia katika kuiendesha dunia na katika kutenda mambo mbalimbali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwamrisha. Ilipokuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali kadhalika ilmu likawa ni jambo lake la kwanza. Qur'ani aya za mwanzo kumshukia mtume sallallahu alaihi wasallama zimezungumza swala la ilmu. Iqra, mtume akaambia soma, soma bismi rabbika alladhi khalaqa, mpaka aya zilipofika. Kwa hiyo ili tukio la leo ni tukio la kielimu. Bila elimu duniani hakuna chochote kinaweza kufanywa. Hali kadhalika mwezi unaofika siku chache mbele, mwezi wa Ramadhani, tukio hili la elimu ndilo tunaambiwa kwa historia ilipatikana na kushushwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Elimu hii ambayo msingi wake ni Qur'ani, maneno ya Allah, na ndiyo chanzo cha elimu zote, maneno matukufu ya Allah yaliyopita kama malaika mtukufu Jibril, haikutosha Yakashushwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kwa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usiku uliokuwa bora kuliko usiku zote duniani, usiku wa Lailatul Qadri. Maneno haya yalihifadhiwa katika ubao bora kabisa, Lauhul Mahfudh. Ikashushwa Qur'ani ambayo ni chanzo cha elimu zote. Kwa hiyo tunavyochukua azma ya kupeleka watoto madrasa, tunaazimisha historia tukufu ya kwamba sisi dini yetu na elimu ni pacha wawili ambao huwezi kuwatenganisha. Bila elimu, hii sala ya jeneza iliyosaliwa hapa ya takbira 4 hakuna anayeweza kujua. Bila elimu, tumeonyeshwa hapa demonstration namna swala inavyosaliwa kutoka takbiratul ihram mpaka salamu, huwezi kujua elimu. Uislamu na elimu ni pacha wawili, huwezi kuwatenganisha. Wa bila aksi, ujinga na Uislamu ni mashariki na magharibi. Na ndivyo ilivyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameiandaa special kwa watu wenye elimu, bimaana watu waliosoma namna bora ya kumwabudu Mungu kama anavyoridhia yeye, ndio watakaoridhiwa kuingia katika janna ya Allah. Wasiosoma na hawajui namna bora ya kuabudu hawawezi kujua namna bora ya kuabudu bila kusoma. Mzazi unayefanya uzembe wa kuchangia madrasa, kuitikia wito wa madrasa, wewe unafagia njia ya kuusitawisha ujinga, ujinga ambao ni sumu katika dini yetu, kwa sababu ujinga hauwezi ukampa mtu nuru ya kujua Mungu aliyemuumba anataka nini na Mungu aliyemuumba anakataza nini. Huo ni ujinga. Lakini elimu hii ya mtoto wako, utakavyochangia, utakavyoitikia wito, ukawa mstari wa mbele, maana wewe sasa unaifagia njia ya maarifa ya mtoto wako, ajue kipi anapaswa kukifahamu sahihi ambacho akikitenda Mola wake alimuumba anakiridhia, na matunda ya ridhaa ya Mola wake ni kumpa janna. Wa bila aksi, kinyume chake ni kwamba utakavyofanya uzembe katika hili utakuwa umeupalilia ujinga. Ujinga ni sumu katika Uislamu. Uislamu ni dini ambayo imekuja kuweka kipaumbele cha kwanza ni elimu. Madrasa, watoto wanapokuja shule hapa madrasa, ni nini nafasi ya madrasa katika mabadiliko ya umma huu? Na hapa naomba mnisikilize. Madrasa ni kituo cha malezi, na malezi kwa mwanadamu aliyekamili ana vitu vitatu. Insanun kamil lahu au lahu thalatha ashya. Kwanza, mwanadamu anahitaji malezi ya kimwili. Huu mwili aliokuwa nao unatakiwa kulelewa, kama ambavyo wewe nyumbani unaulea mwili wa mtoto wako kwa kumpa kitanda, malazi mazuri, chandarua, chakula, mavazi, akiumwa wamtibia, unaulea mwili wake usidhurike, kwa sababu mwili ni injini ya kutenda mambo yote ya kiibada, ya kiamali na kadhalika. Chuoni kadhalika, walimu, ili watoto hawa wapate siha, wanalelewa kimwili, ni chuo cha malezi. Lakini malezi ya pili ni malezi ya kiakili. Hiki walichokionyesha hapa, watoto wanalelewa kiakili, akili inayofundishwa na ikaweza kufikiri.
Kuanzia utoto. Haya waliokuwa wakionyesha hapa, kama nilivyotoa tafsiri ya elimu kwamba ni kupiga picha ya kitu katika ubongo, wanalelewa kiakili kwamba wanaweza kujaza maarifa katika akili, katika ubongo. Ni malezi ya madrasa hapa. Lakini kubwa kuliko yote hapa ni malezi ya kiroho. Na malezi ya kiroho tafsiri yake ni kutengeneza mahusiano yaliyokuwa bora kati ya mja na Mola wake. Hakuna mahusiano yaliyokuwa mazuri duniani zaidi ya hayo. Wako watu wanasoma shahada mbalimbali, wanaita public relation, international relation, ni mahusiano ya watu na watu, sio mabaya. Lakini katika mambo ambayo utayafanya kuwa ni bora wewe binafsi, ukamsaidia mwenzako, ukamsaidia mtoto wako, jamaa yako na Muislamu mwenzako, ni kutengeneza mahusiano yaliyokuwa mazuri kati yake yeye na Mola wake. Kazi ya maustadhi madrasa. Maustadhi madrasa wanafanya kazi ya kujenga mahusiano mazuri kati ya mtoto wako na Mola wake. Mola aliyeumiliki ulimwengu, Mola anayemiliki uhai, Mola anayejua siku ya kufa kwao, na Mola anayemiliki pepo na moto. Zaidi ya huyu nani anafaa? Hakuna. Wakati mwingine utasema hii ni karakana inayotengeneza rasilimali watu. Katika jambo gumu katika taasisi, mashirika na mataifa tuliokuwa nayo ni kukosekana kwa watu. Hakuna watu kwa maana sio katika hivi viwiliwili, watu kwa maana halisi ya watu, watu ambao mtu mmoja akisimama pahala anakuwa umma, kama alivyokuwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Allah anamwambia au anasema inna Ibrahima kana umma. Ibrahim mmoja lakini alikuwa umma. Nini maana yake? Mtu mmoja akitengenezwa vizuri, akisimama pahala, anakuwa mizani yake na uzito wake sawa na watu 1000 au zaidi nyuma yake kwa uwakilishi. Hiki kimekosekana kitaifa. Ndio maana watu wanapata tabu kuhangaika kutafuta watu waadilifu katika nafasi mbalimbali za kiuongozi. Kwa nini? Watu tuliokuwa nao ni watu kimaumbile tu, lakini watu si binadamu. Wamekosa hofu ya Mungu. Serikalini kuna watu wabadhirifu, wala mali ya umma, waongeza sifuri sifuri, hawana yakini kwamba kuna maisha baada ya kufa, hawana yakini kuna siku ya kuhesabiwa. Huyu mtu asipokuwa na hofu anakuwa zaidi ya mnyama. Sehemu pekee yake ambako panatengenezwa rasilimali watu, watu wenye hofu ya Mungu ni madrasa. Kama hivyo ndivyo, wewe mzazi, ni wapi unatarajia mwanao anaweza kutengenezeka? Ni mzazi gani atakayefurahi kumwona mtoto wake avuta bangi, afanya biashara ukahaba, muuza pombe? Hakuna. Lakini huyu huwezi kumpata kwa kutamani tu kwamba napenda mtoto wangu awe hivi. Ndugu zangu katika imani, katika hii tasnia ya elimu ya madrasa, kwa bahati nimefanya utafiti ndani ya Tanzania bara na visiwani, mikoa isiyopungua 17, kwa kuzungumza mahali shahidi na walimu wa madrasa sehemu mbalimbali, na tumekuwa tukiuliza maswali kadhaa, lakini kuonyesha tu ile nafasi ya mwalimu wa madrasa katika jamii ikoje. Sehemu kubwa ukitembea kupitia kwa watu wa kawaida Waislamu na watu ambao sio Waislamu, unapomzungumza mwalimu wa madrasa, yani kinachotembea katika kichwa cha mtu ni kwamba ni mtu tu hana hadhi kubwa hivi katika jamii, na inatokea wakati mwingine hata binti au mzazi mwenye binti asingetamani mwanao leo na mwalimu wa madrasa. Sasa hii hali inatokana na nini? Ziko sababu za kutengenezewa Lakini ziko sababu za kuzitengeneza. Historia ni ndefu sana, lakini ilipokuja sisi tunafahamu historia ya Uislamu katika nchi yetu hii. Karne ya 7 Uislamu ulikuwa tayari umeshatabahari katika hii ardhi yetu hii. Historia ni ndefu sana, lakini ulikuja kuna tawala zilizofuata, kuna Wareno, wakaja Wajerumani, wakaja Waingereza. Yale mabadiliko ya kutoka kwenye mfumo wa elimu unaofahamu dini kuwa mbele na kuibadilisha elimu, hatimaye ikagawanywa elimu, kukawa na elimu inaitwa elimu ya dunia, ya mtu akisoma atapata nafasi kadhaa kadhaa zinazoonekana katika jamii, na elimu ya dini ikaonekana malipo yake yako baada ya kufa huko akhera. Kasumba ilivyotengenezwa hivi ndiyo kudumaa na kudidimia kwa ile hadhi ya madrasa katika jamii, kiasi mtu akisoma elimu hii, hii elimu haina kazi katika mazingira haya kawaida, itakuja kufanya kazi baada ya kufa. Na ndio hicho kinachowasumbua wazazi wetu wengi sana. Msisitizo mkubwa uko kwenye elimu ambayo mtoto atasema yes, no, good. Hapo najua baada ya hapa atakuwa mkurugenzi, atakuwa hivi kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa hiki kilema hiki kimewafanya mpaka wanaofundisha madrasa wakati mwingine katika hadhira kubwa watu wajitambulishe kwa majina na vyeo vyao. Inavyofika mtu nafasi yake, mwalimu wa madrasa anaona tabu. Sasa hapa nimesema maneno ya Allah yamehifadhiwa katika Lauhul Mahfudh, yakashushwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku wa Lailatul Qadri kwa mtume mtukufu katika mwezi wa. Lakini kama haitoshi, Allah alisema katika Qur'ani, la raiba fihi dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki ni kitabu hakina shaka ndani yake. Sasa kama maneno haya hayana shaka, kwa nini anayefundisha maneno haya anakuwa inferior, mwoga, ana hofu, hajiamini, katengenezewa hii? Kwa hiyo ninaomba tutoke hapa. Hakuna kitu chenye thamani katika maisha zaidi ya Qur'ani, na hakuna kazi yenye thamani katika maisha zaidi ya kazi ya kufundisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuliochukua azma ya kuwaleta watoto wetu hapa, tumechukua azma ya kuitangaza Qur'ani. Kwa hiyo tujitahidi kwa kadri tuwezavyo kuwa mabalozi wazuri wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kuwa mabalozi wazuri wa kuwaenzi waalimu wanaofundisha maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusipofanya sisi, hakuna mtu nje yetu sisi atafanya haya. Kwa hiyo kwa kumalizia, niwaombe walimu wenzangu, miaka 30 ya mahafali yetu hii tuwe na tathmini. Je, tuna database? Tunayo rekodi ya mwanafunzi wa kwanza wa madrasa Dhi Nuraini mpaka wa leo ipo kwenye rekodi? Wanafunzi wetu wako wapi na wanafanya nini? Isiwe kazi yetu ni kufundisha kama tunatupa jiwe kizani. Tujitahidi kwa kadiri iwezekanavyo kujua database, kuwa na database kitaalamu. Watoto wetu waliotoka katika madrasa yetu wako wapi na wanafanya nini? Hii ni kitu kizuri sana. Juzi katika muhadhara yuko mhadhiri mmoja sema, wazee mmezeeka, wapisheni vijana. Of course mnaandaa vijana, lakini miaka 15 ijayo mliokuwa walimu leo hii hamtokuwa walimu tena. Je, wao watoto wanaofundishwa leo hii watakuja kuwa walimu au kunaandaliwa walimu? Hili ni jambo la msingi ambalo mimi kama mwalimu mkuu wa shule za Umu Salama Ambao pia ni shule zinazomilikiwa na taasisi hii ya Dhinurain. Ninatoa mchango wangu huo, na tujitahidi kutengeneza hiki kitu kwa sababu ndio msingi wa mafanikio. Baada ya kusema haya, nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa miongoni mwa watu wanaosikia kauli njema na hatimaye tuyafanyie kazi haya tunayosikia. Wazazi tujitahidi kuwapeleka watoto madrasa, ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kufuatilia. Kimpeleka madrasa bila kumfuatilia ni kama vile umepeleka takataka kwenye jalala, huwezi kurudi kuziangalia tena. Tusiwageuze watoto wetu kama takataka na tusigeuze madrasa kama jalala ambalo tumetupa taka, hatuwezi tena kuangalia kwamba mambo yanaendaje. Mwenyezi Mungu atujalie hawa watoto wetu tuliowaleta hapa wawe ni sababu ya nuru na sababu ya sisi kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuingia janna. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.